Basi sio kesi kama utaweza kujua kile ambacho kimemake headline kwa siku chache ama kwa wiki chache hizi, takriban wiki mbili sasa. Anayeongelewa kutokea pale Msimbazi ni Jonas Gerard Mkude na baadhi ya wachezaji, lakini aliyemake headline sana ni Jonas Gerard Mkude kwa kudaiwa kwamba amekuwa na utovu wa nidhamu, amepewa adhabu ya kukatwa mshahara, adhabu zingine zinakuja na vitu vingine kama hivyo. Wengine waliohusishwa na hili ni Erasto Edward Nyoni ambaye hakuna anayetarajia kwamba anaweza kuwa mtovu wa nidhamu, lakini kubwa zaidi ni Clatous Chota Chama ambaye hakuna mtu yoyote yule ambaye ameshakumsikia akihusishwa na sakata lolote la utovu wa nidhamu. Lakini kwa hivi karibuni, kutokana na wao kuwa free, basi ameonekana akiingia katika mkumbo huo na tunaamini kila kitu kitakuwa sawa. Kuna wengi wametamani kumsikia Gerard Mkude wakiamini kwamba anaweza kuachwa na klabu yake kwa ajili ya nidhamu na hapa na pale, lakini ndo kama hivyo. Kupitia hapa hapa Dream Online TV tumeona tukusogezee kile ambacho Jonas Mkude ameweza kukisema kwa kauli yake kupitia kipindi cha Kijiweni ambacho kinarushwa na Azam Sports 2. Basi Jonas Mkude ameweza kufunguka na tumeona tukusogezee tu baadhi ya maneno ya amesema kwamba ameweza kusikia baadhi ya maneno akizungumziwa kutokuwa vizuri na uongozi wa klabu, na alichokisema yeye ni hichi hapa. Hebu tumsikilize Jonas Mkude.
Jeuri yule
Sasa yote ndio anakuja leo hii unavyoona mimi labda jeuri toka nimekuwa Simba huja kusikia bwana nimepewa barua bwana kabaka kasimamie.
ya utovu wa nidhamu nini.
Labda kakaa sijui ana miezi mitatu minne. Ana nili. Ana tatizo labda na viongozi au sijui nini. Hakuna. Lakini mtu mwisho wa siku yani binadamu jinsi ambavyo hivyo anasema kupenda wote haiwezekani.
Tupunguzeni wa Tanzania propaganda. Mimi nasema kila siku, soka kijiweni tuwafundisheni tu.
Umeona?
Kila siku tunapenda kuwazushia zushia wachezaji wetu wa Kitanzania. Sisi mashabiki wa Kitanzania wa mpira ndio wa kuwasaidia hawa wafike mbali, sio sisi. Yani Mkude sijui Hassan Kessy sijui nani wanakwenda, sisi tunawachukua tunawavuta nyuma hivi. Yani wao wanaenda mbele, sisi tunawavutia nyuma hivi. Hapana, huyu mtu anashika moyo kila siku anaimba wimbo wa taifa, halafu sisi ndo tunashiriki kumrudisha nyuma. Msikilize mwenyewe anavyosema. Hakuna mchezaji yeyote ambaye hanywi pombe. Yani hata wakisema kwamba bana wachezaji mpira wasiovuta pombe, wasiokunywa pombe.
Leo
Ndo kama hivyo ameweza kutoa yake ya moyoni, na mnachotakiwa basi ni kumshika mkono na sio kumrudisha nyuma Mkude, akiamini kwamba sio yeye wa kwanza kuweza kunywa pombe. Mchezaji ambaye anaweza kunywa pombe ni mchezaji yoyote, na kama mlivyosikia amethibitisha kwamba wachezaji karibu wote wanatumia kilevi. Ni Jonas Gerard Mkude, nadhani umeweza kumsikia kwa uzuri kabisa. Basi mimi nimeona nikusogezee hilo kupitia hapa hapa kwa uliokuwa unatamani kumsikia ama kusikia kauli ya Mkude baada ya sakata la utovu wa nidhamu kumkupa, lakini kusemekana kwamba amekatwa mshahara na vitu vingine kama hivyo. Huyo hapo umemsikia ni Mkude, na naamini baadhi ya ukakasi kidogo unaweza kuwa umepungua kwa baadhi ya wafuatiliaji ama wanaomfuatilia Jonas Mkude. Rehema Kavishe ndo langu jina, ukiniita Sports Lady Ray Kavishe pia utakuwa hujakosea. Acha maoni yako, subscribe, share, lakini pia ukiipenda unatakiwa ulike. Bye bye.